Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu. Tunakuletea historia mbalimbali, na hii leo nakuletea historia ya Ummy Ali Mwalimu. Ummy Mwalimu alizaliwa mnamo Septemba 1973 katika kijiji cha Mchukuni Kwambeni, Handeni mkoani Tanga, akiwa ni mtoto wa tano kati ya watoto sita wa Mzee Ali Mwalimu pamoja na mama yake Mama Mzuri. Baba yake mzazi ni mtumishi katika serikali, alikuwa bwana afya msaidizi katika hospitali ya Bombo mkoani Tanga, huku mama yake akiwa ni mama wa nyumbani. Elimu. Ummy alianza safari yake ya masomo mnamo mwaka 1980 katika shule ya msingi Chanika iliyopo wilayani Handeni mkoani Tanga, na hapo alisoma mpaka mwaka 1982. Akahamia shule ya msingi Mkwakwani iliyopo Tanga mjini na kisha kuendelea na masomo yake mpaka mwaka 1986 pale alipohitimu darasa la saba. Baada ya kumaliza elimu yake ya msingi, alijiunga na shule ya sekondari ya Usagara kuanzia mwaka 1987 hadi mwaka 1990 alipohitimu kidato cha nne. Baadaye aliendelea na sekondari ya juu kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1993 alipohitimu kidato cha sita katika shule ya sekondari ya wasichana Korogwe mkoani Tanga. Ndani ya mwaka huo huo wa 1993 alijiunga na kambi ya mafunzo ya JKT ile ya Mafinga iliyopo mkoani Iringa na kufuzu mafunzo hayo kwa miezi 6. Ummy alianza kubobea katika masuala ya kitaaluma alipojiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1995 akidahiriwa kusoma shahada ya sheria na kuhitimu mwaka 1998. Mwaka 1998 hadi mwaka 1999 alihudhuria na kufuzu mafunzo ya wanasheria wa serikali yaliyotolewa na Wizara ya Katiba na Sheria, na mwaka wa 2000 alikwenda Afrika Kusini kwenda kujinoa zaidi kielimu na kufanikiwa kujiunga na programu ya sheria ambapo alihitimu mwaka wa 2001 na kisha kutunukiwa shahada ya uzamili ya sheria akibobea kwenye haki za binadamu na demokrasia katika bara la Afrika. Mwaka wa 2008 alitunukiwa cheti baada ya kufuzu kozi ya mafunzo yanayohusu wakimbizi kutoka Chuo Kikuu cha Oxford kilichopo nchini Uingereza. Katika suala la uzoefu kazini, Ummy amepitia katika mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa kabla ya kujiunga kwenye suala zima la siasa. Aliwahi kufanya kazi na Tume ya Mabadiliko ya Sheria Tanzania, ile ya The Law Reform Commission of Tanzania, akiwa ofisa utafiti wa sheria mwaka wa 2000 hadi 2001. Na katika mwaka huo huo wa 2001 alikuwa mshauri mdogo wa sheria katika Secretariat ya Umoja wa Afrika ya wakati huo ilikuwa ikijulikana kama OAU. Na mwaka wa 2003 alifanya kazi kama mtafiti msaidizi katika shirika la ESRF linalojihusisha na masuala ya utafiti wa uchumi na jamii nchini Tanzania. Na mwaka wa 2004 alikuwa ofisa wa sheria kwenye kituo cha sheria na haki za binadamu kile cha LHRC. Na mwaka huo huo aliajiriwa na shirika la kimataifa la maendeleo la Denmark lilokuwa likifahamika kama DANIDA, lilokuwa linaendesha kazi zake kwa ushirikiano na ubalozi wa Denmark nchini Tanzania, akiwa ofisa wa jinsia na utawala. Alifanya kazi kwenye nafasi hiyo kwa miaka 6 hadi mwaka wa 2010. Siasa. Ummy Mwalimu alianza kujihusisha na siasa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mnamo mwaka wa 2007. 2007 Ummy alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Tanga, na mwaka 2008 alikuwa mjumbe wa Umoja wa Wanawake UWT mkoani Tanga. Mwalimu ameshika nafasi nyingi za uongozi katika chama na serikali. Ni mbunge wa awamu mbili akiwa CCM mwaka wa 2010 na tena mwaka wa 2015 aliteuliwa kwa kiti kilichotengewa wanawake na rais. Katika utawala wa Rais Jakaya Kikwete alihudumu kwa mfuatano wa uwaziri kati ya mwaka wa 2010 hadi 2014. Alikuwa naibu waziri katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, na pia aliwahi kuwa naibu waziri katika ofisi ya makamu wa rais na Wizara ya Sheria na Masuala ya kikatiba. Mnamo mwaka wa 2015, Rais mteule hayati John Pombe Magufuli alimteua Ummy Mwalimu kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Mwaka wa 2017 aliteuliwa kuwa waziri katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Disemba 2020 aliteuliwa na Rais Magufuli kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Na Machi 2021 aliteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Kufuatia mabadiliko ya pili ya Baraza la Mawaziri mnamo Januari 2022, alirejea katika nafasi yake ya awali ya Baraza la Mawaziri kama waziri wa afya, wazee na watoto. Familia. Ummy ni mama wa familia na ni mke, akiwa ameolewa na mwanaume ambaye imeelezwa ya kwamba walifahamiana kwa muda mrefu tangu akisoma wote katika chuo kikuu na wamefanikiwa kupata watoto wawili wa kike. Tuzo aliyoipata Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mnamo mwaka wa 2020 alipewa tuzo ya mwanamke wa mfano, jasiri, mpambanaji na hodari, lakini pia mhamasishaji, mwanamke wa shoka. Imezidi kumpa heshima na ujasiri. Ukiachilia mbali na shughuli za serikali, Ummy Mwalimu amekuwa ni mdau bora na mkubwa wa kilimo nchini Tanzania. Anatambua nafasi ya kilimo katika kukuza uchumi na katika pia kuongeza pato la taifa na binafsi. Sambamba na kuwa mkulima wa mazao ya nafaka, amejikita katika upandaji wa miti, biashara, lakini pia ana shauku kubwa ya kufanya kilimo cha katani kwa takribani hekta 100. Huu ni mfano bora wa kuigwa kwa viongozi mbalimbali na jamii kwa ujumla. Mbali na kuwa mkulima, Ummy Mwalimu ni mwanamichezo na ni mpenzi wa timu ya Coastal Union ya Tanga, na pia huwa anajitoa sana kwenye timu hiyo, na pia anashiriki katika michezo mbalimbali ambayo inafanyika kwa kwenda kiwanjani kuangalia, lakini pia hata kusapoti. Na hii ndio historia ya Ummy Ali Mwalimu iliyoletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.
Twende, twende, twende. Naipenda. Naipenda, naipenda. Naipenda, naipenda. Naipenda, naipenda. Naipenda, naipenda. Afya yangu mimi naipenda. Afya yangu mimi naipenda. Afya yangu naipenda. Afya yangu mimi naipenda. Wewe mwenzio nakula titi. Mwenzio nakula titi. Wewe mwenzio nakula titi. Wewe mwenzio nakula titi. Afya yangu naipenda. Afya yangu naipenda. Naipenda, naipenda.